Kwa taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu 10 walifariki katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi na trela karibu na eneo la Bangal kwenye barabara ya Garissa-Mwingi. Na akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bangal, Ephraim Karimi, alisema watu wengine 26 walipata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Rufaa ya kaunti ya Garissa kwa matibabu zaidi. Tumpate sasa mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Basi hilo lilikuwa likiwasafirisha abiria 50 kutoka Garissa kuelekea Nairobi. Kulingana na walioshuhudia, dereva wa gari hilo alijaribu kulipita gari fulani ambalo halikusimama na kumfanya arudi kwenye njia yake. Hapo alipatana na roli lililokuwa limebeba vifaa vya ujenzi na kuegeshwa kando ya barabara. Nyoyo 10 zikaangamia papo hapo.
Sasa wakati akiona gari hata imeshapita, akijaribu kupita side ile ingine, kuna gari ingine inatoka huko. Sasa akagonga na trailer side ya driver, side ya passengers, side ya drivers iko safe. Wale wako wanakaa side ya drivers wako safe, wale wameumia, wale wamekufa, yote ni wale wanakaa side ya passengers.
Wengi wa waathiriwa kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa wakiwa na majeraha mengi.
Was about 13 victims of the accident have been brought to the hospital. Out of the 13, we have one who have already been discharged. Two of them have succumbed to the while they have been managed at our casualty, emergency and casualty center.
From the look of the scene, it looks like the bus driver was speeding because the whole of the left side of the bus was totally ripped off.
Kwa sasa hospitali ya rufaa ya Garissa inaomba msaada wa damu kutoka kwa Wasamaria wema kusaidia waathiriwa wa ajali iliyotokea kwenye barabara ya Garissa Nairobi. Frida Okachi, NTV.